Wetu wa Othaya, seneta wetu Mheshimiwa Wamatinga na viongozi wale wengine. Tumekuja hapa kuleta contractor. Tumekuja kuleta nani? Contractor. Unataka kuona contractor? Wapi contractor akuje hapa haraka haraka? Wapi contractor akuje hapa wananchi wamuone? Huyu contractor ako wapi? Ameenda? Wakati anakuja, wapi makofi ya contractor? Huyu mama ndiye contractor. Si hata wamama wanaweza jameni? Anaweza ama hawezi? Sasa contractor, hii kiwanja inajengwa kwa heshima ya wananchi, kwa heshima ya wabunge wa hapa na senator, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais marehemu Kibaki. Na rais amesema hii stadium ijengwe. Utachukua miezi ngapi? Miezi 4. Amesema miezi ngapi? Miezi ngapi? Amesema miezi ngapi? So after 4 months, Shokera.
Miezi 4, mieri 4.
Mieri 4. Sasa sikiza, sikiza. Huyu contractor amesema in 4 months atakuwa amemaliza. Hii ni June, twende July, twende August, twende September. Niguo kana tiguo? Mimi tarehe 1 Oktoba nakuja kufungua hii kiwanja. Jambo la pili na ya mwisho ndio tuachilie contractor. Mawira. Unaelewa lugha ya hapa? Mawira. Eh? Mawira mewe ciana na atumia na athuri ma guku. Ma guku Othaya. Nĩ mwaigua? Utafanya hivyo contractor?
Nitafanya hivyo. Mimi ni wa hapa.
Utaajiri Wewe ni wa hapa.
Mimi ni wa hapa.
Waajiri watu ya hapa wafanye na wapate faida ya hii uwanja. Thank you very much.
Asante sana.
Thank you muno.
Asante sana.
Bas, niseme ya kwamba hii ni ahadi ambayo rais ametoa, na leo nimefurahi tuko hapa kushuhudia kutimia kwa hiyo ahadi. After 4 months, mimi narudi hapa kufungua kiwanja, watoto na vijana wetu wapate mahali pa kuchezea. Jambo la pili, kwa sababu sitaki kuongea sana, tuko na viongozi wengi na tuko na safari ingine. Unajua, hii mambo kama hii ya kujenga stadium, hii ndio mambo ambayo inasababisha wewe ukiwa mwananchi uamke asubuhi uende upige kura kuchagua viongozi. Niguo kana tiguo? Mambo kama ya kujengewa stadium, mambo ya kuwekewa stima, mambo ya kujengewa soko, mambo ya kujengewa barabara, mambo ya kuboreshwa kwa bei yako ya majani chai na kahawa na maziwa. Sio ndio kazi mnatafutia serikali? Nataka niwaeleze ya kwamba tunajaribu, na mahali tumefikisha katika hii miaka 2 sio mahali tulikuta Kenya. Kuna mahali Kenya ilikuwa imeenda chini kwa sababu ya COVID, ile corona ambayo ilifunga uchumi wetu for 2 years. Nchi ikasambaratika, uchumi ukaharibika. Tumesongesha kiasi. Ile shilingi ya Kenya iko na nguvu kiasi sasa. Exchange rate ilikuwa 167 to the dollar, now ni 129, 128. Unga ilikuwa 250, sasa imefika 140, 140, 150 hapo. And we are still struggling. We are still struggling with it. We are not happy with the current prices. Lazima tuende tuteremishe mutu mpaka ifike shilingi 100 kwenda chini. Lakini mahali iko saa hii sio mahali ilikuwa 2022. Ilikuwa imefika 250. Petrol ilikuwa 217, imefika 174, imerudi chini kwa 43 shillings, lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremka. Iria, maziwa ilikuwa 20, ilikuwa 29, 30, 33, 35, 2022. Leo ni 50. Na tunakazana hiyo bei iongezeke, ipite hata hiyo 50 ambayo tulikuwa tumepromise. Kahawa, tumekuta kahawa ilikuwa imeteremka sana.
Uhuru alikuwa ameifikisha 50 shillings, 60 shillings. Sasa hivi ni 120, 130, 140, 150. Kweli si kweli? Si hata 162 imelipwa hapa? Hapa Othaya hapa. Kwa hivyo tunakazana. Kuna kazi tumefanya kwa hiyo miaka miwili. Majani vile vile. Majani average price ilikuwa 44. Now we are trying to organize that price as we push it to past 65 mpaka ifike shilingi 100 kwa kilo. We must turn around. We must turn around the coffee price, the tea price, the way we have turned around coffee, and it is possible. Kuondoa macartel, kupunguza taxation on VAT, kuweka value addition, kuspecialize na specialty tea. Kwa hivyo kuna vile tumeng'ang'ana kiasi, na bado tuko na safari ingine hapo mbele ya miaka miwili na nusu. Kwa hivyo ile jambo ambayo bado kufanyika itafanyika because we still have 2.5 years. Mimi nawaomba muwe na subira. Na watu ya Othaya, nyinyi muko na bahati kuliko watu wengi sana katika taifa letu ya Kenya. Ni kwa sababu mumekuwa kwa miaka zaidi ya 50, mmekuwa na mwakilishi, Rais mstaafu Mwai Kibaki, one of the best leaders ever produced in Kenya. For a long time. Na watu wengi Kenya hii, sisi tumekuwa vijana Mwai Kibaki akiwa rais. Na mimi nataka niseme hiyo imesemwa hapa ni kweli, ya kwamba sisi tuliamini Mzee Kibaki zamani, hata kabla akuwe rais, tulikuwa tuna imani siku moja atakuwa rais wa Kenya. Na alikuwa na marafiki wengi kule Meru na Embu, hata wakati pande zingine hawakuwa wanaona kama atakuwa rais. Tukasimama na yeye. Wale wazee wetu kina Mwiraria, kina Kiraitu ndio walikuwa watu ya kumtetea na kumlinda, sisi tukiwa vijana pale, mpaka akakuwa rais na akabadilisha Kenya kwa njia kubwa, na hakuacha maneno ya ukabila hapa, akakataa mambo mingi ya kuleta migawanyiko. We are proud of the leadership of Mwai Kibaki. And as we come here today to launch the construction of Othaya Stadium, we are grateful to the people of Othaya for giving Kenya your finest, the best, one of the leaders who is responsible for Kenya's transformation. Kwa hivyo sisi tukiwa hapa tuko na lessons ambazo mzee alituachia, na ndio unaona sisi hatunanga mambo mengi sana. Na watu wengine wakorofi wanafikiri sisi ati hatujui siasa ya ukorofi. Tunajua, lakini mzee alituambia ukorofi sio kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kufikiria jinsi watu ambao unawaongoza maisha yao yatabadilika. Ama mnataka mimi nianze siasa ya uchokozi na kelele mingi, pere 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 mingi? So tuko focused. Na wale wanatuweka kwa siasa, we are not available, kwa sababu siku ya kampeni haijafika. Siku ya kampeni ikifika, tutanyoroshana siku hiyo. Sasa ni wakati wa kutafutia wananchi stadium, kufanya kazi, kutafuta stima, stadium, soko kama hii soko tunajenga hapa. Si rais alisema soko ya Othaya itajengwa? Si contractor amefika? Si affordable housing ndio hiyo? Stima, wakati tulikuwa hapa, rais alikuwa ameanzisha kazi ya stima hapa Nyeri ya 847 million shillings. Nyinyi mkaomba mkasema haitoshi. Akaagiza PS wetu ambaye tuko naye hapa, PS Alex Wachira, ambaye ni mtoto ya hapa Nyeri, akaambiwa tuongeze hiyo pesa by 600 million. So as we speak, already the work ongoing for last mile electricity connectivity in Nyeri County is 847 million and another 600 million imeongezwa kuhakikisha kila mtu hii Nyeri County, hii Othaya, hakuna mtu atakosa stima. So tunang'ang'ana, tunajua kuna barabara bado hazijatengenezwa, so tutatengeneza because we still have 2.5 years. There are some we have done and there are others we will do. Stima nimesema, Masoko nimesema, affordable housing nimesema, stadium ndio hii. After 4, 5 months tutakuja tufungue. Iko stadium ile kubwa ya Ruringu ya kaunti mzima. Ilikuwa imekwama miaka mingi. Rais ametuma Kenya Defence Forces, jeshi, ndio wameanza pale kujenga, and I think the design has been done. Pending bill ambayo ilikuwa ya 138 million imelipwa. Now the contractor is about to start finalizing the construction and handing over of Ruringu Stadium. Kwa hivyo maendeleo ni safari, sio kitu ya kumaliza siku moja. Na leo niko na imani ya kwamba tutarudi hapa by October, tufungue hii kiwanja, vijana wetu wapate mahali pazuri pa kufanya mazoezi, pa kukuza talanta yao, kwa sababu michezo, talanta ya michezo ni ajira kama ile ajira ingine, ni biashara kama ile biashara ingine, na watu wengi wamepata riziki kupitia michezo. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Mimi nikiwa hapa nimesema I am very proud to be in the hometown of our late third president of Kenya. Na sisi sio ati tunaogopa kupiga makelele, ni vile tunamuenzi mzee. Mahali amelala, tungetaka afurahi aliwacha vijana ambao wanamheshimu na ni watu ya kazi, sio watu ya fitina na forojo na uchochezi. Nyinyi mnataka niendelee kuwatafutia maendeleo ama niingie kwa siasa? Niendelee, nisiendelee? Si wakati wa campaign tutarudi hapa na rais. Muulize rais, wewe na deputy yako, tuambie vitu ambao umetufanyia Othaya hapa. Tuambie ni nini umetuletea hapa Nyeri. Si wale wengine pia watatoa taarifa yao? Si kila mtu atatoa scorecard? Kuna mwingine hana scorecard, kazi yake tu ni vurugu na uchochezi. Na mimi naomba hivi, nikiwa mmoja wenu na nikiwa kiongozi, mimi naomba kwa heshima, viongozi waheshimu viongozi wale wengine. Huwezi kuwa ati wewe peke yako ndio mwerevu, ndio mjuaji, ndio kila kitu, na viongozi wengine wote ati ni kumbafu. Hao viongozi wengine hakuna kitu wanajua, wewe ndio unajua mambo yote. Kwani wewe ni Mungu? Si ni Mungu pekee anajua mambo yote? So I'm asking leaders to work collectively with other leaders. Viongozi wakubwa, viongozi wadogo, unafanya kazi hata na mwananchi. Usiwe na kiburi na kujipiga kifua, hakujui mambo ya kesho. Heshimu viongozi wote, MCA, MP, kila mtu, governor, senator, kila mtu ako na jukumu. Amechaguliwa leo, hata kama hatachaguliwa kesho ni sawa. Wacha afanyie wananchi saa hii, amechaguliwa saa hii. Hakuna mtu anajua nani atachaguliwa kesho. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome. Ama mnasemaje, Othaya? Si wakome? Si tuheshimiane jameni? Si heshima sio utumwa? Heshima sio utumwa. Sasa unapiga kila mtu, unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako ndio mtu maarufu na mjuaji na mwerevu? We are all important before God. Na hakuna mtu hana kitu ya kufanyia watu ama kuchangia maendeleo. So Mheshimiwa Wambugu, nimeona umeongea kwa hasira, pole sana. Nasikia kuna watu walikuja wakakutukana, na we ni kiongozi umechaguliwa, ati wakitisha wewe hautachaguliwa tena, kama hao ni Mungu. Sisi hatutaki hiyo siasa, tuheshimiane. Tuheshimiane. Na ukionyesha watu madharau, watakurudishia madharau. Ukiwapatia heshima, watakupatia heshima. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩguo. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Kazi yangu ni kuzunguka Kenya mzima kusaidia rais. Nikisikia kuna kitu imekwama, hao wabunge, senators wanakuja kwangu, mawaziri wananiambia kuna kitu rais amesema Nyeri ama Othaya imekwama, kuja utusaidie ikwamuliwe. Ndio rais wakati atakuja hapa akute sisi ambao tuko chini yake tumemsaidia kuharakishia wananchi maendeleo, sio kukaa hapo na kushindana na yeye na kumvuruga ati kwa sababu sasa ndio ijulikane Sijui nani mkubwa. So mimi ni wa hiyo style, hiyo style ya Kibaki. Na hawanielewi vizuri. Watanielewa. And I'm telling you, hawatawezana na sisi. Kwa nikanyangia hapo? Nikanyangia hapo? So tuende mos mos, tuende pole pole. Hii dunia ni ya Mungu. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho namna hii, namna hii, namna hii. Ya, alafu wakati wa kampeni tunyoroshane. Na I'm telling you, kuna mtu atashikwa na kigugumizi, hatakuwa na kitu ya kueleza watu ya Othaya, watu ya Nyeri, ni nini aliwaletea. Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Mungetaka nirudi hapa Othaya? Nirudi, nisirudi? Mmenikaribisha watu yangu ya Othaya? Si mulisikia vile tulisimama na Mwai Kibaki jameni? Roho safi. From 92 to 97. Kuanguka tulikuwa tunaanguka na yeye. 92 tukaanguka. 97 tukaanguka na yeye. 2002 tukapata na yeye. 2007 tukapata na yeye. Mpaka akamaliza safari yake kama kiongozi. Sasa mimi nikisimama hapa kuna makosa jameni? Iko makosa? Si hata mimi niko nyumbani kwa hapa Othaya. Guku ni mucii kana ti mucii? Njoniai na moko mara maroiga guku ni mucii. Thank you, thank you. So, wacha sasa kwa sababu ya muda, niite viongozi waseme jambo, hatutakaa sana. Wacha kwanza seneta wa Nyeri awasalamie. Wapi nduru ya seneta wa Nyeri? Wapi nduru ya seneta wa Nyeri jameni? Wapi nduru ya Wamatinga jameni?
Andũ a Othaya, nĩ inyuĩ mweyumĩria ũguo kuona njamba ĩno, ĩno horerute Mwai wa Kibaki, ĩno ĩretwo General Kigwata Mwai wa Kibaki, ĩno yatũhonokirie 2007. Andũ a Othaya, thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Mũndũ angĩkwenja wega yake yaneneha, ũkamwenja wega. Profesa, mlitunyoa vizuri 2007 wakati tulikuwa pangumu, mlitusaidia. Na wewe ikifika pale mbele, haki ya Mungu tutakusaidia. Kana tiguo andũ a Othaya? Kana tiguo? Vijana mpo? Vijana mpo? Mnakumbuka tuko na mpango yenyu kucheza ligi kabambe? Sisi tumesema tunakaa ndani ya serikali kwa sababu tumeona pahali pa kutoa maendeleo ni hapa pa serikali, ama sivyo? Mnataka tucheze hiyo ligi na nimlete hapa profesa tena akuje atembee na tumlete rais, kwa sababu nyinyi mnasema two term. Nyinyi watu wa two term, yes, 10 bila break, yes, kazi bila break.
Yes.
Asanti sana, Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki, asante sana. Wacha nimwalike mbunge wa Nyeri Town, Mheshimiwa DMM, dakika 1. Dakika 1, Mheshimiwa Geithia andũ. Wapi nduru ya DMM?
Andũ a Othaya, mũrĩ ega? Nĩ mũĩ inyuĩ mũrĩ athoni akwa. Tũrahurũkirie maitũ kuma haha kanitha-inĩ mũthenya wa Monday na inyuĩ, my mother in law. Na kwoguo mũrĩ athoni akwa, ngarĩ ĩhetagwo nĩ mũndũ naũ?
Na mũthoniwe.
Ĩhetagwo nĩ mũndũ naũ?
Na mũthoniwe.
Your Excellency Deputy President, wakati wa Kibaki kuna watu walimuita General Kiguoya.
Nĩguo.
General Kiguoya alirudi akakalia kiti ya rais wa hii nchi, na akawa ni rais mwenye watu wote Kenya walisema huyo kweli ameendesha nchi yetu inavyofaa. Mimi ndarĩ chief of staff wa mũtigairĩ Ndiritu wa Gachagua, mũrũ wa nyina na mũndũ ũyũ ũrĩ kuo. Mũrũ wa nyina arwara, agĩũka kaunti, agĩka maũndũ. Na kwoguo ũhoro wa gũtũruma atige, tondũ ũhoro no tũheane. Nĩ wega mũno, nĩ tũmwendete, Mwathani amũrathime.
Wapi nduru ya DMM jamani? Thank you. Thank you mũno. Thank you very much. Kwa niaba ya MCAs, wacha niulize Mheshimiwa Wachinga aseme jambo. Wapi nduru ya Kiruga Thuku? Ndagika 1, ndagika 1.
Aya, thank you very much, Your Excellency. Andũ aitũ mũrĩ ega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
Niĩ ndoka haha handũ-inĩ ha ma MCA, na Your Excellency nikushukuru sana, manake unajua wewe ni deputy party leader wetu na mimi ni member wa NEC, ambapo rais aliniweka ku represent all MCAs. Hapa MCA wamewekwa baridi sana, lakini MCAs wote wanaunga serikali mkono, wanataka tukuone, tupange mpango wa kazi.
Yes.
Na mimi niseme sisi pale kwa NEC, rais ametuagiza hii mambo yote wajumbe wanafanya tuwa support, manake ni mambo ya kusaidia wananchi.
Very good.
Huyu mjumbe wetu ona mundu akorwo amuthuire atia atigane nake. Mundu uyu athurirwo ni andu Othaya. Githurano kĩngĩgakinya andũ Othaya nĩ makemenyera, no arekwo arutwo wĩra. Na niĩ ta Kĩrũga wa Thuku, mheshimiwa, mimi nitakupatia my total support. Na andũ angĩkorwo kũrĩ andũ matũmirwo handũ, ithuĩ tũtiramaka, ithuĩ mũndũ araheirwo wĩra araremwo, rĩu no gũtinda gũkũ akĩgia andũ akĩrumaga andũ arĩa angĩ. Ithuĩ twakwa President William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki.
Thank you.
Ngai amũrathime.
Thank you very much. Well done. Well done. Wacha kabla sijamuita waziri ndio tufanye ile kazi ambayo imetuleta hapa. Si tumekuja wera? Si tuko job? Tuko job. Wacha niulize PS wale wawili wako hapa. Nianze na PS Alex Wachira aseme jambo. Wapi nduru ya PS Wachira? PS wa stima Alex Wachira asema jambo. Wapi shangwe na vigelegele jameni kwa PS wetu?
Thank you very much, Your Excellency. Andũ a Othaya, nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe.
hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega.
Mwĩna gĩkeno nĩ gwakĩrwo stadium. Tũtũire tũinaga nĩ twenda
Stadium.
Ũmũthĩ nĩ tuona nĩ tũgwakĩrwo stadium nĩ thirikari ya William Samoei Wega ũrĩhagwo na kĩ?
Ruto.
Wega ũrĩhagwo na kĩ? Ũguo mũndũ angĩgwĩka wega nawe mũcokerie nawe Nĩguo kana tiguo?
na wega. Nĩguo.
Rĩu stadium ĩno yathira rĩ,
Yeah.
nĩ mũkenda tũke na president ame launch stadium ĩno? President oke ame launch. Kaũndũ kangĩ na nĩ haha nĩ wenda gwĩkwo kĩndũ
Mwai Kibaki.
Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tunakuomba hii stadium ikimalizika iitwe jina ya mwisho. Ya mwisho.
Yes.
Mimi mwaka wa 2007. Mimi mwaka wa 2007 tulitengeneza vuguvugu ilikuwa inaitwa Vijana na Kiba. Tulikuwa na kina Sakaja, tulikuwa na Martha Wangari kutoka Gilgil. Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Andũ acio tũtirĩ.
Twĩnayo.
Twĩna thirĩ wao. Ũguo kahinda gakinya.
Haya. Bas, wapi PS Elijah Mwangi? Sema kitu alafu waziri akuje atufungie.
Thank you, Your Excellency. Andũ othe aya mũrĩ ega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Shukuru watu wa Othaya, maana wakati His Excellency the President came here on 5th of April, kwani hamwendangi kanisa? That particular evening akatupigia simu tukiwa na waziri, Deputy President, na yeye akanipigia, Mheshimiwa Wabogo akapiga simu akasema hawa watu wa Othaya wanataka stadium. So tunakushukuru Your Excellency, najua umekuwa na kazi mingi but you have found time kuja hapa. Andũ a Nyĩrĩ no Othaya nĩ mũrĩ talent, nĩ mũrĩ iheo, na nĩkĩo iharo ici cirakwo nĩgetha anake arĩa aitũ mena iheo cia mĩbira gũteng'era. Andũ arĩa Makoragwo makĩrora andũ arĩa mena iheo, tũmetaga scouts. Gũgĩthakwo gũkũ makona mwanake kana mũirĩtu wĩna kĩheo kĩega, akoywo agatwarwo kũrĩ rigi-inĩ nĩgetha onake akorwo agĩthũkũma, athaka agakorwo wĩra, akarĩhwo, onake akĩre mbeca kĩ mũhuko, kana toguo? Na nĩkĩo na kĩharo kĩrĩa kĩa Nyĩrĩ kĩrathondekwo nakĩo nĩgetha andũ arĩa ateng'eri, tondũ mĩaka ĩhĩtũkĩte nĩ tũrakoragwo na njorua cia gũteng'era gũkũ Nyĩrĩ, na mahinda-inĩ maya aingĩ nĩ mathiĩte makaga kũndũ gwa gũteng'erera. Nĩkĩo kĩrathondekwo na international standard nĩgetha anake aitũ na airĩtu makorwo magĩteng'era ona mathi magũtũ represent kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa kũraihu. Na ngĩrĩkia, Your Excellency, I just want to give caution andũ arĩa tũrahe wĩra, those contractors, kama this lady, she has said, amesema miezi 4 tukuje to launch the sports academies that we are doing, that seven of them tumewapatia 6 months. After 6 months from the date of signing the contract, there is no extension. Kazi yetu ni kupanga kazi, tukupatia kazi umeomba ufanye, upatie mwananchi ili na wewe aweze kupata ile manufaa. Asanteni sana watu wa Nyeri, tuwapenda. Ni mwendete president, ni mwendete president. Asante sana.
Asante. Wacha sasa niulize waziri wetu atufungie mkutano, akuje atusalamie, atuambie jambo. Waziri Salim Mvurya, waziri wa michezo na vijana. Wapi nduru ya waziri?
Watu wa Othaya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Othaya hoye. Mheshimiwa Deputy President, ukiniruhusu nitasema maneno machache. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Othaya kwa sababu wametukaribisha vizuri na wametukaribisha hapa, na mimi nimefurahi sana, asanteni sana. Jambo la pili, Your Excellency, katika hii kiwanja ambayo tunajenga hapa, tutajenga pavilion, tutajenga changing room mbili ya home and away team, tutajenga mahali ya wale wakimbiaji, there will be running tracks here. Tutajenga social hall na pia tutajenga sehemu ingine ya administration. Deputy President, pia hapa tutakuwa na kiwanja ya football, tutakuwa na basketball, tutakuwa na netball, tutakuwa na volleyball. Kwa hivyo hiyo miezi 4 ambayo contractor ametuhakikishia, hivyo ndiyo vitengo ambayo tutakuja hapa, Deputy President, tufungue hapa. Na kwa sababu wewe na rais, mimi ndiyo mtu yenu ya mkono ya kuhakikisha hii kazi imefanyika, mimi nataka kuhakikishia hii kazi tutachapa hapa. Jambo lingine la pili, Your Excellency, mimi nimeona waimbaji hapa ambao tumeimba na wao, tumecheza na wao, na mimi nimefurahi sana. Na hawa wengine vijana wamecheza mpira hapa, talanta imejaa. Katika haya maisha, Mheshimiwa Deputy President, watu hawatafuti maisha kwa njia moja. Kuna wengine wanachaguliwa wanakuwa viongozi, wengine wanafanya biashara, wengine biashara yao ni kuimba, wengine biashara yao ni michezo ya mpira wa miguu. Na wewe na rais katika ruwaza yenu mmejumuisha kila mtu. Jambo muhimu, kila anayetafuta riziki kwa namna yake asidharauliwe. Kwa hivyo hawa waimbaji wasidharauliwe, kwa sababu wao pia wako katika namna ya kujenga taifa la Kenya. Na huyu mheshimiwa wenu mbunge wa hapa ana akili timamu, ni mwerevu, ni mshupavu, na ndio maana leo tuko hapa tunajenga kiwanja.
Kwa hivyo watu wengine wasiwe tabia yao ni kudhalilisha viongozi wengine. Hii nchi haiwezi kujengwa kwa umbea, inajengwa kwa mpango mahususi wa maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na wewe mumeweka vizuri, na ndio maana uchumi wa Kenya unaendelea vizuri. Sisi tunatembea katika nchi hii, kila rais akizungumza mambo ya nyumba hapa, mambo ya nyumba pwani inapatikana, Nyanza inapatikana, masoko kila mahali, na hiyo ndiyo ruwaza ya kuijenga Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuongea tu kwa kifupi. Wananchi wa Othaya, wananchi wa Kenya, msipotoshwe na watu ambao hawana mawazo. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kujenga jamii na nchi kwa maneno matupu. Nchi inajengwa kwa kusuluhisha masuala muhimu ya kimaendeleo. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Si ni 10 bila break? Na msiwe na wasiwasi, si siku hiyo kiwanja pia itakuwa imekamilika. Wale wengine wataonyesha kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante, asante.
Deputy President, ukiniruhusu, nataka ukabidhi uniform na mipira ili uweze kuachia vijana wa hapa.
Wapi uniform?
Asanteni sana, asante.
Wapi makofi ya waziri jameni? Bas. Thank you. Thank you very much. Wapi? Iko okay. Nani anapokea?
Captain, wapi captain?
Bunge ama captain?
Captain yako wapi?
Wapi captain?
Bishop, Bishop wako wapi? Bishop. Bishop.
This is very good.
Now I am even more motivated about the kama itakuja hivi.
Wapi Bishop atuombee? Askofu atuombee.
Asante na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, twasema ni asante kwa muda huo wote umekuwa pamoja nasi. Bariki kiongozi wetu naibu rais, bariki rais wetu wa nchi yetu, bariki seneta, bariki mbunge wetu wa Nyeri pamoja na mbunge wetu wa Othaya.